Maulama wema maduati ikhiwani, wanauongoza umma ubaki kwenye amani, wakifundisha elima hadithi na Qur'ani, lengo husende mrama.
Ya qaumana, waliwaambia watu wao, enye watu wetu, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, hakika sisi tumekisikia kitabu kimeteremshwa kitabu hicho baada ya Musa au baada ya Taurati ya Musa, musaddika lima baina yadaihi, tena kitabu kenyewe sifa yake kinayasadikisha yale yaliyokuwa kabla yake hii Qur'an. Pili, wa ila tariqin mustaqim, kwamba Qur'ani ile ama kitabu hicho kinawaongoza watu katika njia iliyonyooka.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajmain wa ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na mazungumzo yetu tukiwa tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ndani yake umeteremka Qur'ani, na tunachokizungumzia kwa wakati huu ni namna gani, namna ambavyo Qur'ani ilivyoathiri kwa watu ambao ni waumini, namna Qur'ani ilivyoathiri kwa watu ambao ni waumini. Na bila shaka mtu ambaye amemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, inapasa na inatakikana kwamba awe ni mwenye kuathirika vizuri kutokana na yaliyokuja ndani ya Qur'ani ambayo ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tutaona katika namna ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotuelezea vipi muumini yule mtu ambaye anayeathirika vizuri na Qur'ani, huyu ndiye ambaye anathibitisha kwamba yeye ni muumini. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Bila shaka, hakuna shaka kwamba muumini wa kisawasawa, waumini wa kisawasawa ni wale ambao anapotaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye wanaamini kwamba ndiye muumba, wanamwamini kwamba ndiye anayestahiki kuabudiwa, ndiye ambaye utukufu uliokamilika ni wa kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu hawa walivyo, anapotajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi nyoyo zao hupata hofu. Lakini si hivyo tu, zinaposoma aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo ni Qur'ani, basi huwaongezea imani, kuongezea imani. Sasa inapaswa kwamba kila mmoja wetu, iwapo kwamba tunajihisi kwamba tunasoma Qur'ani, tunaishi na Qur'ani, lakini bado Qur'ani haileti athari zote katika maisha yetu ya kila siku, basi ni lazima tuelewe kwamba tuna mapungufu makubwa sana ambayo tunapaswa kwamba tuyafanyie kazi, kuyatibu, kuangalia namna gani tutaweza kuondoa hivi haya magaga ambayo yanafanya kwamba iwe ni kikwazo Qur'ani kuweza kuathiri. Sasa tunapozungumzia kuathiri, kulingana na muda wetu, kuathiri kwa waumini, kwanza tuanze kwamba namna gani Qur'ani ilivyoathiri kwa bwana mkubwa kabisa, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe, kama kigezo kwetu sisi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Bila shaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama mnacho kigezo kilichochema. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa na utaratibu mwingi sana, Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kuwasomesha masahaba na kutusomesha sisi. Siku moja alimwambia sahaba mtukufu Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu, akamwambia iqra alayya alquran, ewe Abdullah ibn Mas'ud, hebu nisomee Quran. Abdullah ibn Mas'ud kwa mshangao mkubwa kabisa akamgeukia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, aqra'u alayka wa alayka unzila, inakuwaje mjumbe wa Allah kwamba wewe ndiyo umeteremshiwa Qur'ani, wewe ndiyo unaifahamu Qur'ani, unataka kwamba mimi nikusomee? Nikusomeeje mimi wakati Qur'ani imeteremshwa kwako? Abdullah ibn Mas'ud ambaye ameichukua Qur'ani kutoka kwenye kinywa cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtua shaka akamwambia, inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, mimi huwa ninapenda nisikilize hii Qur'ani vile vile ikisomwa kutoka kwa mtu mwingine. Na hili ndugu zangu katika imani ni jambo la msingi sana katika vitu ambavyo kwamba vinaweza kukusaidia kukuathiri katika Qur'ani ni kuisikiliza Qur'ani kutoka kwa mtu mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumweleza hivi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhum, akaanza kusoma Suratun Nisa. Aliposoma Suratun Nisa mpaka pale alipofika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anayosema, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abdullah ibn Mas'ud, hasbuk. Abdullah ibn Mas'ud anasoma mpaka akafika kwenye aya hii, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Itakuwaje ewe Muhammad, itakuwaje tutakapoleta kutoka katika kila umma shahidi na wewe tukakuleta juu ya umma huu? Umma huu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anauona, umma huu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ashapewa sura ya hali itakayokuwepo, umma huu ambao utakuwa na watu ni mushirikina, umma huu utakuwa na watu ambao wanampinga, wanamkafiri, wanamkataa Allah subhanahu wa ta'ala, umma huu ambao utakuwa na watu ambao ni majambazi, umma huu utakuwa na watu ambao kwamba ni wazinzi, umma huu utakuwa na watu ambao ni matapeli, umma huu utakuwa na kila aina ya watu waovu watakuwemo katika umma huu. Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam aje asimame akiutolea ushahidi umma huu. Jambo hili Mtume sallallahu alaihi wasallam likawa ni zito kubwa, ni zito mno kwake sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Abdullah ibn Mas'ud, hasbuk, inatosha ya Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud wakati anasoma Qur'ani alikuwa hamwangalii bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa haiba yake sallallahu alaihi wasallam, alikuwa amejiinamia. Mtume Abdullah ibn Mas'ud anasoma Qur'ani, akanyanyua macho yake kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema faidha ainahu tazrifan, atahamaki kwamba macho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanabubujika na machozi. Angalia namna ambavyo Qur'ani ina athiri kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kubujikwa na machozi, na namna ambavyo sisi tujiangalie namna gani tunapoishi na Qur'ani. Je, inatuathiri kwa namna gani? Huu ni mfano mmoja kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu watazamaji wa Africa TV, lazima na sisi jambo hili tuweze kuliiga na tuweze kuchukua mifano kupitia bwana kuwa hawa. Nipende kuonyesha mifano michache kwa muda huu, nitoe katika namadhij mitaathuri salafi salih maa alquran au bilquran, namna wema walivyoathirika na Quran. Tumchukue mfano wa Abdullah ibn Urwa ibn Zubair. Siku moja alienda kwa bibi yake ambaye ni Asma bint Abi Bakar, akamuuliza akasema, kaifa kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idha sami'u alquran, kwamba masahaba wa mtume walikuwaje wanapoisikia Qurani? Qalat Asma, akamjibu, tadmau ayunuhum wa taqshairu juluduhum kama naatahum Allah. Masahaba jinsi walivyokuwa, yalikuwa macho yao yakibubujikwa na machozi na ngozi zao au mili yao ikisisimka kama Mwenyezi Mungu aliwasifia. Utaona namna ambavyo takshairu juluduhum, ile ngozi zao au mili yao inasisimka kwa yale mazito watu wanayosikia ndani ya Qur'ani. Na sisi tukiwa Waislamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunatakiwa tuweze kuvuta hisia hizi na tuzihamishe katika miili yetu, ifikie hatua na wewe uweze kubadilika. Lakini kwa kifupi nikupe mfano wa mwisho wa Ibn Abi Dunya kupitia hadithi ya Abdurrahman bin al-Harith bin Hisham, asema alimsikia Abdullah ibn Hanzala wakati alipokuwa ni mgonjwa, naye alikuwa ameenda kumjulia hali. Mtu mmoja aliyemkuta pale akawa amesoma aya lahum min jahannama mihad wa min fawqihim ghawash. Huyu bwana aliyosikia aya hii fabaka hatta dhanantu anna nafsahu satakhruju. Asema alilia, akalia mpaka akadhani huyu bwana roho yake itatoka. Huyu bwana kwa ule uzito wa ile aya. Leo sisi na Qur'ani, hebu tujipime, tuangalie isomo Qur'ani inaposomwa, wewe kama Muislamu unajihisi vipi? Ikiwa Qur'ani inasomwa na wakati mwingine inataja adhabu, inataja mambo ambayo ni mazito, hutikisiki, hapa jisahihishe kabla hujapita wakati.
Unatizama kipindi cha Sawaidul Ikha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mtazamaji katika kipengele hiki cha Mjue Sheikh. Tuko na Sheikh hapa, Sheikh maarufu katika televisheni yetu na Sheikh maarufu pia katika kipindi hiki, lakini atajitambulisha majina yake na alafu tutaangalia safari yake katika usomaji wa Qur'an. Tunazungumza Qur'an peke yake kwa sababu tupo ndani ya mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao ndani yake imeshushwa Qur'an. Sheikh, karibu sana. Majina yako tukufahamu, lakini tunakufahamu kama Sheikh Bane.
Sijui tuite jina langu au majina yangu.
Majina yako
Majina yangu ni jina langu moja tu, lakini lilobakia lakini haya tunaenda na msamiati wenu.
ya wazee.
Mimi naitwa Taha Suleiman Abdallah bin Umar bin Mnyikambi Kihoza wa Mbanguru Mrindima Bane.
Mashaallah, majina yaliyoshiba tunaweza tukasema hivyo.
Nimezaliwa miaka 70 na iliyopita.
Miaka 70 na iliyopita.
Nikisema hivyo na maana kwamba wazazi wangu kwa kuwa hawadhibiti, lakini inaonekana wazi kwamba kuna mdogo wangu alizaliwa mwaka 53 mwishoni, mdogo wangu mimi ambaye kwangu baada ya mimi ndo akaja huyo. Kwa hiyo tahakiki inakuwa kati ya 40 nani 50 50 kitu kama 50 hivi, wanaosoma mazingira ya wakati ule, watu wanazaa wananyonyesha, inaonekana mimi ni ndani ya 50 50 hivi. Nilizaliwa kijiji kinaitwa Mbezi, kiko kwenye wilaya ya Mkuranga hivi sasa, lakini zamani ilikuwa ni Kisarawe, nikimaanisha kwamba katika kipindi cha marehemu Mzee Mwinyi, Allah amrehemu, wilaya ya Kisarawe iligawanywa ikawa ina kipande cha huku pwani, ikawa ni wilaya mpya sasa ya Mkuranga, na kule juu milimani Uzaramoni ikabaki kuwa ni Kisarawe.
Mbezi, No. Allah. Kisarawe.
Kwa hiyo kwa eneo nililozaliwa sasa ni la wilaya ya Mkuranga, lakini kwa wakati ule ilikuwa inasomeka wilaya ya Kisarawe.
Ya Kisarawe nao.
Kijiji ni Mbezi, tarafa ya Shungubweni.
Shungubweni.
Ewa, katika miaka hiyo ambaye uhakiki ni 50 50 hivi. Sasa tukirudi kwenye hiyo, nashukuru kwanza nyumba yetu, kwa maana ndani ya familia baba alikuwa ni msomaji wa Qur'ani, kwa maana ni mtu aliyesomeshwa Qur'ani anaijua.
Mashaallah.
Hakuwa mwalimu wa kufundisha kiujumla, lakini ukiwa ndani humu atakulazimisha kukusomesha hivyo hivyo kinamna namna, ingawaje hakuwa mwalimu.
Umezaliwa katika mifupa ya Qur'an tunasema hivi.
Lakini kaka zangu wote na baadhi ya dada zangu wamesoma Qur'ani. Kaka yangu ambaye ni wa pili kutoka yani wa juu yangu hawa, huyu mmoja aitwa Shabani, yeye alikuwa ni mwalimu mzuri wa Qur'ani. Kabla mimi kujiunga kwenye madrasa yetu ile ya Qur'ani kijijini pale, yeye alikuwa akitoka madrasa mazoezi yake anayafanya kwa kunisomesha mimi, lakini ilikuwa bado sijakuwa rasmi pale. Na uzuri wa bakti, mwalimu wetu wa Qur'ani yeye alisoma visiwa vya Unguja na walimu wake ni wengi tu, lakini akiwemo kina Sheikh Hassan bin Amir Shirazi au sijui kina Sheikh kina bin Maringanya, wengi. Nakumbuka niliandika pale, laiti ningejua nitakuja katika hili ningeorodhesha ile, maanake yeye alikuwa anatuunganisha kutoka yeye kafundikwa nani ili kwenda mpaka silsila wanaita.
Ungetorodheshea. Aha, yani ujue tumeanzia wapi kusoma.
Aha. Bahati nzuri mwalimu wetu si alikuwa na umri wa baba, yani si kijana mdogo, na ni mtoto wa shangazi yetu. Mimi mwalimu wetu huyo ni mtoto wa shangazi, baba mmoja, akiitwa Mzee bin Mas'ud bin Umar Mzuzuri. Sasa Baada ya kuwa nasomeshwa someshwa kidogo na huyu kaka yangu, ilionekana sasa mwaka 60 ule baba alifariki, ikaonekana ni busara niwe chuoni rasmi kwa kweli, manake hata huyu akija nyumbani kunilazimisha lazimisha, wewe kaka kwa kusomesha, inakuwa hayupo sasa.
Mm. Hamna tena yule wa kukupigia makelele.
Ikaonekana nikajiunga rasmi 60 rasmi, nikawa na mimi mwanafunzi pale kwa huyu mwalimu wetu.
Mm. Madrasa kabisa. Mm.
Tunashukuru kwamba mwalimu wetu sisi alisheheni sana, tulisomeshwa vitu vingi mapema mapema sana. Ilikuwa Qur'ani anasomesha pale, na kwa nidhamu zile za Tanganyika ya wakati ule ilikuwa hatujawa na shule za primary kwenye elimu ya mazingira, lakini pale pale hizi A, E, I, O, U, B, B ilikuwa ni darasa kutoka kwake, kama ilivyokuwa alif, B, T mpaka mwisho.
Mm. Mm. Mnafundishwa. Mm.
Na hizi pia kujifundisha kusoma.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa wakati ule lazima mpaka unajua kusoma magazeti yale ya wakati ule, Ngurumo, Mwangaza, tunasoma pale.
Mm.
Lakini chuoni, ina maana madrasa yake ilikuwa inasoma wetu, sababu hakukuwa na primary hizi ambazo zilienea kila kona wakati ule.
Mmefundishwa mkiwa chuoni. Mm. Naam.
Ilikuwa pale ndio kila kitu, ndio madrasa kwa maana hii ya Kiarabu, na ndio primary school kwa maana hii unajua wewe.
Mm.
Kwa hiyo vitu vingi vile hivi KK za kusoma, kuandika, kuhesabu basic tulipata pale kwa mzee huyu.
Mm. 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 Zote pale pale.
Manake alisoma toka ukoloni, alikuwa mwalimu yeye wa mashuleni kabla hajachukua vitu huko Unguja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata hii this is a table, that is a chair pia tulipata pale pale katika hatua hiyo.
Mm. Mm. Naam, naam.
Kwa hiyo Qur'ani, mfumo wakati ule ilikuwa kwa kweli hii neema ya kuwa majuzuu yako mengi haikuwepo.
Mm.
Ilikuwa lazima uandike kitu ambacho ilitusaidia sisi, unapata kijuzu kiko pale, alikwambia andika kama haya mpaka hapa.
Mm. Mm.
Kwa unatengeneza ubao wako kwa kuweka jivu, unauanika ukishakauka, unatengeneza wino wa masizi mkao, unaandika, unatengeneza mwenyewe ujiti, bua au nini, unaandika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunajifundisha kuandika zile herufi, kwa sababu unatakiwa uige kama zilivyo kwenye kijuzuu hiki.
Kama zilivyo. Mm.
Sasa unasoma, ukishajua unaufuta ubao.
Mm.
Baada ya kuwa amekusikiliza, namna kusikiliza anaakisi huku ulikoandika, anaangalia yeye ulichoandika, wewe unasoma huku kwamba ni plain, hakuna kitu.
Mm. Huwa unaangalia kule upande wa pili. Mm.
Kwa kweli tulisoma katika sura hizo, na kwa kuwa yeye alikuwa ni mzuri wa ahkami tajwidi,
Mm.
kwa kweli ile Qur'an sisi tulikuwa tunaichukua hata hujajua mimbadi kwamba yeye kuna ikhlabi au unasoma vile, lakini baadaye tulikuja fundishwa mapema sana kwenye kitabu nadharia zile kitabu, nakumbuka Hidayatul Mustafid, nadharia na unakuja fanya practical baadaye.
Mm. Iqlab wala ikhfa. Mm. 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 Mm.
Hiyo ndio nini? Hapana, hiyo ndio iqlab. Hiyo ndio nini?
Iqlab.
Hiyo ni ikhfa. Hiyo ndio nini? Mada iwad. Hiyo ndio kitu gani?
Mm.
Mada muthaqalu kalmi. Hiyo nini?
Idhhar.
Unaenda hivyo.
Mm.
Kwa maana hiyo, kwa shekhe namna Allah alivyomwafikisha na utaratibu wake, ikiwa umejiunga chuoni hujajua hata alif ba, ukikamilisha mwaka hujapitia msahafu wote, anajua una tatizo.
Mm. Mm. Mwaka mzima wewe ushamaliza msamo.
Ilikuwa mwaka mmoja ushapitia, ilikuwa anamwita mzee wako, bwana, je, mtoto vipi, tumfanyie dua hapa, maana sio kawaida.
Mm. Mm. Mm.
Au unakasirika naye, hapana, haikuwa hivyo, basi tufanye dua ya pamoja. Kwa maana kweli mpaka umemalizika mwaka.
Mm.
Mimi pale nilianza wadhuha, kwa sababu huko nilikuwa nishaanza kupatapata kama nilivyokudokeza, nilianza hiyo.
Mm.
Kwa hiyo ikawa sasa baada ya hapo sasa ni vikao vya kurejea na vikao vya tahfidhi. Tahfidhi rasmi sio sisi tu, Tanzania kwa ujumla imekuja miaka ya karibuni 80 hapa, na mtu wa kwanza aliyoleta rasmi ni marhum Sheikh Ishaqa Abdul Khair.
Mm. Mm.
Asikudanganye mtu kwamba kulikuwa na uhifadhi mzuri wa Qur'ani.
Mm.
Ulikuwa ni juhudi binafsi, mbinu hazikuwa nzuri.
Mm.
Unahifadhishwa juzu amma, juzu tabaraka, juzu qad samia, ukisha unaanza tena huku kidogo kidogo.
Hizo. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa si rahisi ile mbinu ya kukamilisha mushaf kamili.
Mm.
Alimtoa Suleiman Bane, unaingia pale, a'udhu billahi minash shaitani rajim, taratibu, bismillahir rahmanir rahim, wal fajr wa layalin ashr, mpaka mwisho.
Mm.
Kwa kweli tulikuwa katika staili hiyo.
Mashallah. Eh.
Kwa hiyo kwa kweli safari yangu ilikuwa ni hiyo mpaka ilipofikia miaka ya
Mm.
70.
Sheikh Tohabana, ni kukatishe hapa kutokana na muda wetu, natuambia umetuishia, ila swali moja tu la kumalizia kwa ufupi.
Ndio.
Mimi wakati nasoma neno moja katika Qur'ani, soja sisi Waswahili maneno ya Kiarabu kwetu magumu, aya zile ilikuwa inanishinda kutamka saurhikuhu mpaka mwisho. Wewe labda kuna neno gani lilikuwa linakutia ugumu kulitamka?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kweli sikupata mkasa huo, ila mimi katika vitu nilikuwa napenda yale maneno magumu magumu, hata kwenye Kiswahili. Na shekhe alikuwa na kipindi maalum anatufundisha sisi kutamka maneno magumu kama vile mwari kamwambie mwari, mwana wa mwari, mwari nilagapo mananasi ndipo nikobokagapo. Yani uzoee kuongea maneno tata yale. Kwa kweli sikumbuki kama nilikwama, lakini neno ambalo nilikuwa naliona kwangu limenikalia huo sauri. Wewe ulikuwa neno gani?
Saurhikuhu saud.
Hiyo sauda. Mimi haikuwa ila nikilipenda tu ile waliyatalattaf wala yusharanna bikum ahada. Halikuwa gumu, lakini nilikuwa nalipenda kama wimbo, na kwa misahafu yetu wakati ule lile lilikuwa lina rangi maalum, wakituambia kwamba hapa ndio sawa sawa Qur'ani, ukitoka huku mpaka hapa na kulikosalia.
Ndio katikati
Basi kwa kweli nilikuwa nalipenda lile kulikariri, si kwa ugumu wake, lakini kwa kweli lilitokea kulipenda sana kwa ladha yake.
kwa ladha yake. Nikushukuru sana Sheikh. Mimi na tukikaa maneno mengi sana huwa tunazungumza. Hizi dakika 10 za hapa naona kama chache.
Mimi nashukuru sana, lakini wito wangu kwa ndugu zetu wote, kwa kuwa Qur'ani ndio manhaji yetu na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Tutazungumza mambo mengine.
Kwa kweli Muislamu hata kama alikuwa hajawahi kusoma Qur'ani, ana umri mkubwa kiasi gani, narudia kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam alirasimishwa kuwa mtume akiwa na miaka 40, lakini tunaweza kusema kwa lugha sahihi akiwa na miaka 40 ndio kwanza yuko kwenye juzu amma tena surati Iqra. Usijione mkubwa, soma Qur'ani ndio kila kitu.
Unatizama kipindi cha Sawaidul Ikha.
Nikaisema ile mada ile, watu wakafurahi sana. Ile kufurahi watu ilikuwa ni tatizo, ni tatizo kubwa kweli kweli. Kaonekana sasa hapa, sasa ile kesi ndio inakuja, ile kesi ile.
Ndio tutafuna mpaka kesho kutwa
Unaona, mzee wangu anafurahi, mzee Mwilima na mzee wangu wana urafiki mkubwa sana na udugu wao wanafahamiana sana na urafiki mkubwa sana, na kwa sababu walikuwa kwa pamoja sana, lakini upande mwingine ulikuwa ni tatizo kubwa, sio dogo. Kuna watu walikuwa wana watoto zao pale, unaona, wanataka watoto zao wafanye nini, ndio wachukue makamu ya pale, unaona vitu vya namna hii. Vita ilikuwa ni kubwa kweli kweli. Kifupi, hali kama hiyo, ile vita ilivyopigwa ile, mwenye nikasema mimi Mwenyezi Mungu yeye dua yangu hapa hapakaliki hapa, nikarudi. Nilivyorudi sasa ndipo akaja akapatikana mzee Omari Juma Mwilima, mdogo wake na mzee Abubakari Mwilima. Yeye akanifuata pale. Sema Shekhe, wewe bana twende Nzega. Akanichukua twende Nzega, akanionyesha kwanza Nzega jinsi ilivyo na Nzega jinsi ilivyo Nzega, ili kunishawishi kwamba niende pale. Ukweli mimi sikufanya nini, siku sita. Nikamwambia tu, lakini nakwenda Nzega kuiangalia Nzega, lakini nafsi yangu ishanisharih kwamba sasa ile dua yangu kwamba nisikae Dar es Salaam, nisikae Ujiji, unaona, nisikae Ujiji, ndio hii hapa.
wala ujiji
Nikaondoka mimi, nikamwambia mzee mzima nitakuja, kaenda Ujiji Kigoma, nikaeleza kuja mimi nitakwenda zangu Nzega, nikaenda Tabora, siku ya pili yake Tabora nimeenda Nzega siku ile ile. Nimekaa tu siku moja tu pale, nikaamua hapa ndio hapa na hapa, basi hapa nikaamua kurudi. Kurudi tu nikamwambia mke wangu bana, sasa mke wangu tunaondoka tunakwenda wapi? Tuondoka Nzega. Tukafunga mizigo yote mpaka Nzega kwa mzee Omar. Sasa hapo ndio tushafika Nzega sasa. Fika pale ndugu zangu nawaambia pale, ikabidi mmoja akatolewa. Shajuma pale kwa amepona kijana kwa amempeleka pale na Abad Fadhil alikuwa amempeleka pale, lakini misukosuko iliyokuwepo pale ni kwamba hakuna kazi yoyote ambayo nasema walikuwa wameifanya, ilikuwa hakuna kabisa.
hapo Nzega
Nimkuta Salim vile vile, Salim nimkuta pale. Salim nimkuta pale, akaita Sheikh, lakini hapa utakaa, utaweza kukaa hapa? Nikamwambia kwa ni vipi? Nikamwambia Sheikh, basi sisi tupo hapa, Sheikh Juma ametuleta hapa, lakini ni pagumu kiasi ambacho haiwezekani. Sawa, hamna tatizo. Karudi nikaa napiga mahesabu. Sasa hapa ndio pako hivyo Nzega hiyo. Basi nilichokifanya mimi nikajaribu kwanza kufanya kwa survey yangu ya kawaida. Kweli nikakuta pale kijana wa Nzega, kijana wa Nzega, labda ndiyo kijana ambaye ndio falau falau hivyo anaweza akatoa adhana tu. Ndio bingwa na mwana anaweza kutoa adhana.
Huyo ndio profesa wa
Anaanza huyo ndio profesa ndio atadhaa vijana pale. Ilikuwa mwaka 90, mwaka 90. Sasa itakuwaje mji, utakuwaje mji huu katika hali kama hii? Haiwezekani. Sasa mimi nafanyaje sasa hapa? Inabidi nianzishe jambo. Sasa jambo na kaangalia madrasa hii ndio madrasa ndio hii hapa. Shule ya sekondari hii hapo. Mshahara wangu shilingi 4000 napewa na Muhammad Saleh no. Shilingi 4000. Ndio mshahara 4000 pale.
nau Muhammad Saleh Tayyib nau.
No. Basi nikaanza kufundisha pale sekondari mambo ya elimu ya nani ya dini ya Kiislamu. Lakini sasa mimi sawa, lakini mimi nataka nifundishe watu wa... Kwa hiyo sasa ndio nikaanza kukusanya vijana sasa. Hao vijana ndio kukusanya sasa vijana wa pale, nikawatafuta vijana wa pale. Na nilikuwa nataka vijana nipate wa pale. Nikapata vijana kama 5, 6, 7 hivi. Hakuwepo Hussein ambaye Sheikh Hussein ambaye tulikuwa tunamuita mufti baadaye, sasa alikuwa misimamo yake mikali kidogo. Tunamuita Mufti Hussein. Halafu na kuna mwingine anaitwa Saidi na mwingine alikuwa Tarashi. Hapana. Huyu Hussein mwingine. So basi. Ilikuwa ni huyo Hussein, Saidi, alafu kuna Rashid yule kijana, Rashid yule ambaye yuko sasa hivi Rashid ndio yuko yuko pale. Rashid yuko Tabora, yuko Nzega pale.
Na huyu Msabaha ambaye yuko Shia Salum nani Msabaha huyu?
Huyu baadaye ni huyu nimkuta, alikuja nitakufahamisha. Kifupi nimekuta pale hao vijana nikawakusanya, na kuna Yahya, yule Yahya Jeremia ambaye alikuwa yuko Moshi siku hizi Moshi haya.
Rashid unakusudia Rashid Lupala?
Rashid hapa sio Rupala. Rashid ya Tabora, Rashid wa Nzega wa Honge, Rashid. Kabisa ni kijana mzuri sana na anafanya kazi kubwa sana kule sana, kazi nzuri sana.
Hii ni yako nafasi, hebu fanya ongoka.
Kubwa sana.
Msiendelee kuwa katika mizozo na mifarakano. Farudduhu ila Allah, basi kirejesheni kwa Mwenyezi Mungu mwenye dini yake. Ndiyo, hapana, yeye atasema. Sio mbaki nyinyi tu mnapeana majina tofauti, mnakimbiana, mnakataana, wakati mwenye dini yake ashasema chochote kile kikiwa kina tatizo miongoni mwenu, farudduhu ila Allah.
Na ndiyo pale tunapoona kwamba watu wengi leo hii wanaridhia kuanguka kwa watu, lakini hawaridhii kurejea kwa watu. Mtu anapofanya kosa, basi yeye hufurahia kosa alilofanya mtu. Umeona fulani alivyofanya? Ah, nishapata sehemu ya kumpigia.
Na maulama wema maduati ikhiwani wanauongoza umma ubaki kwenye amani, wakifundisha elima hadithi na Qurani, lengo husende.